Karibu ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa vipindi vyetu kupitia chaneli yetu ya Sauti ya Ukweli wa Leo. Ninakusalimu kwa jina la Yesu na kukukaribisha tena katika mfululizo wa masomo yetu, na leo tutakuwa tukiangazia somo la sita, na kabla hatujaanza somo letu nimkaribishe kaka Daniel atufungulie kwa ombi. Karibu.
Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunashukuru kwa wema wako na nafasi hii ya kuweza kujumuika pamoja katika kipindi cha leo kujifunza neno lako, na kusihi Roho wako akaweze kuwa pamoja nasi ili kile ambacho tutakwenda kukisoma na kutafakari kwa pamoja ikaweze kuwa na matokeo katika mioyo na maisha yetu, lakini pia matokeo na katika mioyo ya msikilizaji. Tunaomba hayo katika jina la Yesu, amina.
Amina. Aliyetufungulia kwa ombi ni kaka Daniel James, aliye upande wangu wa kushoto ni kaka Eli Mlesi, na mimi ambaye ni mwenyekiti wa somo la leo naitwa Ezron Julius. Ninakukaribisha katika somo letu la sita. Tuanze kwa pamoja, na somo letu lina kichwa kinachosema mashahidi wawili. Somo la juma lililopita lilikuwa linasema imani pale inapoonekana kutowezekana, na tuliangalia katika somo lililopita jinsi ambavyo watu wa Mungu walisimama wakati ambapo adui wa Mungu na adui wa watu walikuwa wakifanya vita dhidi ya watu wa Mungu. Na katika somo la leo tutaenda kuangazia jinsi ambavyo pia adui amepambana dhidi ya neno la Mungu. Na tukumbuke kwamba tangu anguko la mwanadamu, kusudi la Mungu lilikuwa ni kurejesha tabia na sura ya Mungu kwa mwanadamu. Na katika zama zote tumeona jinsi ambavyo adui amekuwa akipambana dhidi ya tabia ya Mungu, dhidi ya watu wa Mungu na dhidi ya neno la Mungu. Somo lililopita tuliangalia jinsi alivyopambana na watu wa Mungu, kadri alivyokuwa akitumia mamlaka za kidunia kuwafyeka na kuwafutilia mbali watu walikuwa wakishikilia ukweli, ndivyo ambavyo alikuwa akistawi. Na somo la juma hili tutaenda kuangalia jinsi ambavyo amefanya vita dhidi ya neno la Mungu na jinsi ambavyo anaendelea kufanya vita dhidi ya neno la Mungu. Na fungu letu kiongozi linatoka katika kitabu cha Isaya, sura ya 44 fungu la 8, nalo linasema majani yanyauka, ua la nyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele. Kwa hiyo katika somo hili tutaenda kuangalia namna ambavyo neno la Mungu litadumu kusimama milele na milele. Na ukumbuke kwamba kichwa cha somo kinasema mashahidi wawili. Kwa hiyo tutaenda kuangalia namna ambavyo mashahidi wawili wameelezewa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 11. Na tutaanza kwa kuwatambua kwanza hao mashahidi wawili ni akina nani. Fuatilia uweze kubarikiwa. Hao mashahidi wawili ambao tunawapata katika kitabu cha Ufunuo sura ya 11 ni akina nani?
Asante mwenyekiti. Kitabu cha Ufunuo sura ya 11 kinaelezea sifa za hawa mashahidi wawili ambazo zitatusaidia kuweza kuelewa ni kina nani, na nitasoma tu kidogo kuanzia fungu la 3. Anasema, nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260 hali wamevikwa magunia. Hao ndio ile mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Na ukisoma hili fungu la 4 ukarejelea na kitabu cha Zekaria sura ya 4 kuanzia fungu la 2 hadi fungu la 6, unagundua kwamba hii mizeituni miwili na vinara viwili vinarejelea neno la Mungu. Kwa hiyo hawa mashahidi wawili wanaozungumziwa hapa ni ushuhuda wa neno la Mungu. Na tunapozungumzia ushuhuda wa neno la Mungu, kama ambavyo tunajua, hili neno la Mungu limegawanyika katika sehemu mbili. Tunalo Agano la Kale, manake historia ya watu wa Mungu kabla Yesu hajaja kufa msalabani, na tunalo Agano Jipya la maisha ya Yesu Kristo alipokuja duniani, alipokufa msalabani, na historia ya Wakristo wa awali. Hii ndiyo mizeituni miwili ambayo inazungumzwa hapa, manake sehemu mbili za neno la Mungu. Na hata wakati Yesu mwenyewe akiwepo hapa duniani, bado pia neno la Mungu lilikuwa limegawanyika katika sehemu kuu mbili. Biblia inatumia msemo wa Musa na manabii au Torati na manabii.
Naam.
Kwa hiyo Bado katika nyakati zote, iwe ni baada ya kuja kwa Yesu au kabla ya Yesu, neno la Mungu limekuwa likishuhudia watu wake katika makundi makuu mawili. Kwa hiyo hawa mashahidi wawili wanaozungumzwa hapa ni neno la Mungu mwenyewe. Asante.
Sasa ningependa kujua au msikilizaji wetu angependa kujua ni kwa nini wawe wawili?
Yeah. Biblia inataja kanuni. Ukisoma katika Yohana 5 fungu la 39 inaeleza namna ambavyo unajua katika somo la juma hili linaeleza namna mashahidi wawili.
Naam.
Mashahidi kazi yao ni kushuhudia, ni kueleza habari kuhusu mtu fulani au kitu fulani. Na Yesu katika Yohana ambayo tumetoka kuisema, Yohana 5 fungu la 39, anasema mwayachunguza maandiko mkidhani kuna uzima wa milele ndani yake, lakini hayo nini?
Naam.
Maandiko ndiyo yale yanayonishuhudia mimi. Kwa hiyo Yesu Kristo mwenyewe anasema kuna vitu, kuna kitu ambacho kinachomshuhudia yeye na amekitaja kama maandiko. Kwa nini wawili kama mashahidi? Bwana alitoa kanuni. Tukumbuke tuko katika pambano kama ambavyo tumeendelea kujifunza lesoni ya juma hii, ya juma na robo hii.
Naam.
Inapotokea kwamba kunakuwa kuna ugomvi, ni lazima wawepo mashahidi wawili, angalau wawili. Katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati tunaelezwa vile kwamba ikiwepo ugomvi basi au mifarakano, ni lazima kwa ushuhuda wa watu wawili na zaidi neno litathibitika. Na Mungu anatumia wawili. Tukumbuke hata katika ndoto mbalimbali zilizokuwa zikitokea kwa Nabii Nebukadneza, kwa Yusufu, kwa alipotafsiri kwa Farao, alikuwa anarudia mara mbili mbili akithibitisha. Kwa hiyo mbili imekuwa ikitumika kama kuthibitisha. Sasa anasema mashahidi hao wawili. Tukumbuke Yesu alitumia neno la Mungu lililokuwepo kwa ajili ya kujifunua yeye. Tukumbuke katika njia ya kwenda Emau alipofufuka, anasema kuanzia Musa na manabii alieleza habari kumuhusu yeye.
Na manabii wote.
Tukumbuke kulikuwa kuna vitabu vya tenzi, kulikuwa kuna vitabu mbalimbali vya ambavyo vilikuwa vikitumika kama Zaburi, kama Mithali na vinginevyo, ambavyo sio tu vinavyoelezea kuhusu tungo mbalimbali, lakini zilikuwa zikieleza kuhusu unabii unaokuja. Kwa hiyo mbili inatumika moja kuthibitisha, lakini mbili ni kama vile ambavyo ilikuwa kwa Musa pamoja na Eliya. Musa, neno la Bwana linatuambia kwamba sheria ilikuja kwa mkono wa Musa. Kwa hiyo moja Musa, ile ya shuhuda wa kwanza anaeleza kuhusu tabia ya Mungu, lakini nabii huwa anasimama kueleza yale yanayotolewa na Mungu. Kwa hiyo wawili hawa wanaeleza kuhusu Kristo, hawapingani. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba nabii lazima atakubaliana na neno la Mungu, na nabii huyu huyu lazima akubaliane na sheria ya Mungu ambayo hii inamwelezea Kristo.
Amina. Sasa kwenye Ufunuo hii sura ya 11 aya ya 3, ni sifa zipi ukianzia aya ya 3 mpaka ya 6, ni sifa zipi bainishi ambazo msikilizaji au mimi na wewe hapa tunaweza tukazitumia kubainisha kwamba hao mashahidi ni neno la Mungu? Ni sifa zipi ambazo zimetajwa hapa kwenye Ufunuo sura ya 11 ukianzia 3 mpaka ya 6?
Tumepitia fungu la 3 na tukaona kwenye Zakaria inazungumzia ishara zilizotumika hapa zikiwakilisha neno la Mungu. Lakini pia kwenye fungu la 5 anasema mtu akiwadhuru moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao. Tunaomba mwenyekiti usome kitabu cha Yeremia 5:14 tuone, je, neno la Mungu pia lina huu uwezo?
Kwa sababu hiyo Bwana wa Mungu wa majeshi asema hivi, kwa sababu mnasema neno hili, tazama, nitafanya maneno yangu katika kinywa changu kuwa moto, na watu hawa kuwa kuni, nao moto utawala.
Amina. Kwa hiyo tunaona hii sifa ya kwamba kutoka kwenye neno la Mungu unatoka moto kwa ajili ya kuwadhuru wale ambao wanapingana na hili neno, Pia inarejelea hata katika Yeremia ikizungumzia neno hili hili la Mungu. Na kitu ambacho kinazungumzwa hapa ni ushahidi tosha wa kile ambacho neno la Mungu lilikifanya kwa wakazi wa mji wa Ufaransa kipindi kile, ambapo waliamua kupambana dhahiri na neno la Mungu, na wakiwa wanadhani kwamba wamelishinda, ndipo ambapo uangamivu ulipowajia hadi wenyewe wakastaajabu. Kwamba niishie hapo.
Naam, karibu kaka Eli.
Lakini ukiendelea kusoma katika kitabu kile cha Yeremia 23 fungu la 29 inaeleza namna ambavyo Bwana mwenyewe anasema, je, neno langu si kama moto?
Naam.
Na katika somo la juma hili tunaelezwa sifa ambazo tukiangalia katika neno la Mungu katika kitabu cha Ufunuo 11, namna ambavyo mashahidi hawa wanazo. Tutataja sifa kadhaa. Moja inaelezwa kwamba hawa ni mashahidi wa Mungu. Kwa hiyo ni hakika hatujawatambua ni kina nani na tunakwenda kujifunza, lakini tuna uhakika hawasemi kinyume na Mungu. Wanasema kulingana na Mungu anavyosema, kwa sababu wanamshuhudia yeye, kama katika Yohana 5:39 ambapo tumejifunza.
Naam.
Lakini pili, wao wana kazi maalum, na moja, wana kazi lakini pia wana nguvu, na nguvu walionayo ni kama ile ya kuzuia mvua kutonyesha, lakini vile vile wana uwezo wa kuruhusu mapigo kuja.
Naam.
Na tukumbuke kwamba kitabu cha Ufunuo kimeandikwa katika lugha ya picha, na hata mwandishi kama ambavyo tumejifunza mashahidi hao wawili, neno la Mungu ilikuwa ikiongelea kuhusu patakatifu au hekalu la Mungu. Na hata ukianza katika sura hii Mwanzo inasema namna ya kupima hekalu la Mungu. Sasa mashahidi hawa inaongelea namna ambavyo kwa nguvu yao wana uwezo wa kuzuia mvua. Tunakumbuka kwamba wakati wa unabii wao kuna kipindi ambacho kimeshatokea huko nyuma katika historia ya ulimwengu ambapo kwa miaka 3.5 kama vile ambavyo ilikuwa muda wa manabii hawa ambapo mvua haikunyesha. Tunaelezwa katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza 18 fungu la kwanza, neno la Mungu ambalo lilinenwa na mtumishi wake Eliya lilifunga mbingu. Hiyo ni moja. Lakini vile vile neno la Mungu lililonenwa na mtumishi wake Musa liliruhusu mapigo yale kutoka. Wakati fulani watu wanaweza wakachanganya na kuhisi hawa ni watu halisi, lakini neno la Bwana linatuambia katika kitabu kile cha Ezekieli pamoja na kitabu kile cha Hesabu kwamba siku moja kiunabii ni sawa na mwaka mmoja.
Naam. Mwaka mmoja. Naam.
Na tunatambua kwamba katika kitabu kile cha Mwanzo 27:29 inatueleza vile vile kanuni hii ya siku moja kwa mwaka mmoja.
Kwa mwaka.
Kwa nini hii ni muhimu? Kwa sababu tunatambua kipindi hiki cha siku 1260 au miaka 3.5 au miezi 42 au nyakati mbili, wakati na nusu wakati, ni kipindi kimoja.
Naam.
Na hivyo basi haiwezi kuwa siku 1260 kiuhalisia. Ni zaidi ya siku 1260. Inamaanisha miaka 1260.
Naam.
Na Biblia inatupa rekodi halisi ya namna ambavyo mwanadamu aliishi muda mrefu na kufa, ambaye alikuwa ni Methusela, aliishi miaka 969. Hakuna mwanadamu aliyeishi miaka 1260. Kwa hiyo tuna uhakika hawa sio wanadamu halisi. Kwa hiyo tunatambua kwamba si wanadamu halisi, lakini inaletwa kwa lugha ya mfano kama vile Eliya na Musa walivyofanya kazi, waliruhusu mapigo, walifunga mbingu na mvua haikunyesha. Lakini wana kazi maalum na wanaifanya katika muda huu wa miaka 1260 katika kwa namna ya kuomboleza, kwa sababu wanajivika magunia. Ndani ya kipindi hiki ambapo katika historia inathibitisha toka mwaka 538 mpaka mwaka 1798 kulikuwa kuna zama za giza.
Maana yake nuru ilifunikwa. Kama vile nuru inaweza ikatoka, lakini kukiwa kuna gunia limefunika, nuru itajitokeza, lakini si kwa wingi au kwa ukubwa kama ambavyo ilivyokuwa. Na ndivyo ambavyo ilitokea wakati wa zama za giza. Neno la Mungu lilitangazwa, lakini kwa namna ambavyo ya maombolezo, mateso. Na tumeona kwamba historia inatuthibitishia kama kina Martin Luther, John Wycliffe, Huss, Jerome na wengineo, ndani ya muda huu walitangaza neno la Mungu, lakini kwa namna ya kuomboleza, kama vile ambavyo inatueleza katika kitabu kile cha Ufunuo 11.
Naam, asante na amina. Na ukumbuke kwamba tunazungumzia sifa za mashahidi hao wawili ambao tumejifunza kwamba ni neno la Mungu ambalo katika fungu la kukariri tulilotoka kulinukuu linasema ua la nyauka, majani yakauka, lakini neno la Mungu wetu litasimama milele na milele. Ambapo pia katika Waebrania sura ya 4 fungu la 12 linatajwa kuwa ni neno lililo hai lenye nguvu ambalo ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Kwa hiyo kwa neno hilo hilo la Mungu ndio ambao tumeona kwamba siku za unabii hilo neno liliweza kufunga mbingu isitoe mvua, liliweza kutoa mapigo katika nchi ya Misri, na kwa neno hilo hilo kuna mapigo ambayo tunayatazamia katika kitabu cha Ufunuo sura ya 16. Sasa kwenye hii sura ya 11 ya Ufunuo, hao mashahidi wawili neno la Mungu limesema kwamba watauawa, alafu baada ya siku 3.5 watafufuka, ile roho ya Mungu ya uhai itawarudia. Neno la Mungu kama ambavyo umetoka kuelezea, tumeona kwamba lilifutiliwa mbali. Umetoka kuzungumza kwamba lilitoa nabii lakini likiwa limefunikwa magunia, na kama lilikuwa limefunikwa magunia halikutoa nuru yake kama ambavyo lilikuwa limekusudiwa. Lakini tumeona baada ya kipindi cha unabii cha miaka 3.5 tunaona neno la Mungu tena lilianza, lilipata nguvu na likasimama. Sasa kipindi hiki cha unabii wa siku 1260 kama ulivyozungumzia, pengine msikilizaji angetamani kujua hiki kipindi kama ambavyo tumebainisha kwamba ni miaka, kilianzia mwaka gani na kiliishia mwaka gani?
Neno la Mungu linatueleza katika kitabu kile cha Daniel.
Naam.
Unajua unabii ni historia ijayo. Sasa Bwana alishatueleza ili kuthibitisha, na tukumbuke kwamba unabii ni moja kati ya sifa ambayo Mungu anatumia katika kitabu cha Isaya. Anasema kwamba anatoa unabii, anataja mambo kabla hayajatokea, ili kwamba yatakapotokea yanamtofautisha kati yeye na miungu mingine. Sasa katika kitabu cha Daniel, neno la Bwana lilitabiri au lilieleza kuhusu namna ambavyo pembe ndogo ingeweza kuinuka, na hii pembe ingeweza kufanya vita na watu wa Mungu na ingeweza kuwatesa. Na tukumbuke katika Biblia hivi vipindi kuna nyakati ambazo zimetajwa, na msikilizaji hapaswi kuchanganywa na nyakati hizi. Katika maandiko kama ambavyo tumesema, siku moja ni mwaka mmoja.
Mwaka
Na tumeona hiyo katika kitabu cha Mwanzo, tumeona katika kitabu cha Ezekieli, lakini vile vile katika kitabu cha Hesabu.
Hesabu
Sasa mwaka ambao unaoongelewa wa zama hizi za giza ulianza toka mwaka 538 baada ya Kristo mpaka mwaka 1798 baada ya Kristo. Na kuna usahihi sana wa muda huu ambao sehemu nyingine imeutaja kama nyakati 3.5, sehemu nyingine imetaja kama siku 1260, sehemu nyingine miezi 42.
42. Naam.
Unajua ni kitu hicho hicho tunachoongelea kwamba unahitaja kama saa moja, lakini unataja kama dakika 60 au sekunde 3600, lakini unachokiongelea ni kitu kimoja.
Naam, naam. Kimoja.
Kwa hiyo Mungu anazungumza nasi kwa namna mbalimbali ili kupata uelewa. Yaani uelewa katika mtazamo huu ni kitu kile kile, lakini kimeongelewa katika namna tofauti tofauti. Lakini muda huu wa zama za giza na historia inathibitisha, kama ambavyo tumesema unabii ni historia ijayo. Tukienda kusoma katika historia tunagundua kwamba zama hizi zilifahamika kama zama za giza, Kulikuwa kuna mateso ulimwenguni na Wakristo waliteswa sana kwa kusimamia kweli za neno la Mungu. Na hata waanzilishi wa madhehebu mbalimbali tunaona kwamba walitoka katika zama hizi mara baada ya kujifunza neno la Mungu na kuona kweli zile zinavyosema.
Naam. Na bado nabaki hapo hapo, nasalia hapo hapo kwa sababu kuna kitu ambacho natamani tukielewe. Kuna mnyama ambaye Biblia imesema mnyama anayetoka kuzimu. Sasa nilitamani tujue kwamba kipindi hiki cha siku 1260 ambayo ni miaka katika unabii kama ambavyo tumeona, ni mamlaka gani ilifanya vita na neno la Mungu, lakini pia anatajwa mnyama mwingine anayetoka kuzimu. Kwa hiyo nilitamani pia na msikilizaji aweze kuelewa kwamba ni kitu gani kinazungumziwa hapo. Kuna hiki kipindi cha miaka 1260 ambacho Biblia ilisema, hata Kristo mwenyewe alisema kwamba kama siku hizo zisingalifupizwa asingaliokoka mtu hata mmoja, lakini kwa sababu ya wateule zitafupizwa. Na tunaelewa kwamba baada ya hicho kipindi Biblia inasema kuna mnyama mwingine anayetoka kuzimu ambaye atafanya vita na neno la Mungu. Msikilizaji angetamani kuelewa hapa.
Tunapojifunza huu unabii wa siku 1260 au miaka 1260, kama ambavyo umezungumza, Yesu alisema haikuwa na budi kufupishwa, maana kama isingefupishwa hakuna
Naam.
Ambaye angeokoka.
ambaye angeokoka. Na kabla hatujakwenda kwenye huyu mnyama, ni vizuri pia kuelewa kutokuokoka ambako Yesu alikuwa anakuzungumzia ni kitu gani, kwa sababu kuna wacha Mungu ambao Kristo alisema kwenye kitabu cha Ufunuo 2:10, atakayevumilia hadi mwisho ndiye atakaye okoka.
Naam. Okoka.
Sasa huku kuokoka ambako Kristo anakusema kwamba isingefupishwa asingeokoka Mkristo, kuna maanisha kitu gani pia? Maana yake ni kwamba mwovu alikuwa amekusudia angamize kila kitu kabisa. Kwa hiyo Kristo alizifupisha hizo siku ili wote wasiangamie, ila sio kwamba wote wasifikie uzima wa milele, kwa sababu uzima wa milele ulikuwa hautegemei kifo chao cha sasa hivi. Ila ulikuwa unategemea kule kusimama kwao. Kwa hiyo Kristo alifupisha hizi siku kwa ajili ya wateule wake, wasije wakaondoshwa kabisa duniani, kwa sababu hicho ndicho kitu ambacho muovu amekikusudia katika utume wake.
Naam.
Sasa mwaka 1000 kama ambavyo tumejifunza kwamba hizi siku zilifupishwa. Kwa hiyo mwaka 1792 kuna jambo ambalo lilitokea ulimwenguni ambalo sio tu lilikuwa ni jambo la kustaajabisha kwa kanisa, lakini lilikuwa ni jambo la kustaajabisha hata kwa ulimwengu. Taifa la Ufaransa liliamua kusimama kwa namna ambayo hakuna taifa lolote lililowahi kusimama kwa namna hiyo kwa ajili ya kupinga ukweli wa neno la Mungu. Na walihakikisha kwamba sio tu wanawaua wale wacha Mungu kama ambavyo ilikuwa inafanyika hapo kabla, lakini wanateketeza kila kitu. Na shetani mara nyingi huwa anafanya kazi kwa namna ambayo itamsaidia mbeleni. Alitumia ufalme wa Roma kulifanya neno la Mungu lionekane kitu ambacho kinaleta migogoro kwenye jamii. Alafu baadaye akaja akatumia huu ufalme wa Ufaransa ambao wenyewe ulipoona kwamba neno la Mungu pamoja na dini vyote vinasababisha shida, vikaamua kufagia kila kitu. Yote haya yakimsaidia shetani kutimiza lengo lake la kuondoa utawala wa Mungu duniani. Kwa hiyo huyu mnyama wa kuzimu anayezungumziwa ni ufalme huo wa Ufaransa ambao uliibuka kinyume na neno la Mungu na kudhamiria kwa sheria na kikao cha bunge kwamba neno la Mungu na chochote kinachohusiana na Mungu kimefika mwisho wake. Na walichoma neno la Mungu kwa kiburi na wakashangilia na wakafurahia na wakakaribisha ibada mpya ya sanamu. Lakini tunajifunza kutoka katika historia pia kwamba baada ya miaka 3.5 Mungu aliwaonyesha matokeo, sio tu wao lakini hata na sisi, pale ambapo tutakwenda kinyume na neno la Mungu, pale ambapo tutaondoa kabisa neno la Mungu, nini ambacho mwanadamu anaweza akawa au akakifanya.
Na tunajifunza kwenye historia kwamba bunge hilo hilo ambalo lilizuia neno la Mungu ndilo hilo ndilo lililokaa neno la Mungu lichapishwe na dini ya kweli irudi tena, kwa sababu mambo yalivurugika mno. Tunasoma katika kitabu cha Ufunuo 11 fungu la 7 na 8, anasema hata watakapomaliza ushuhuda wao, yule mnyama atokaye katika kuzimu afanya vita nao. Na mara nyingi Biblia inapozungumzia habari za mnyama anayetoka kuzimu, hata kwenye Ufunuo 13 na Ufunuo 17, mara nyingi nazungumzia ufalme ambao kazi yake kubwa ni kuja kuangamiza. Yaani kama kulikuwa na ufalme mwingine ambao ulikuwa unafanya maangamizi, basi huu unaotoka kuzimu ni mbaya zaidi kuliko ule ambao ulikuwepo. Kwa hiyo ni nguvu nyingine hatari zaidi ambayo inatoka au ambayo shetani anaileta kwa ajili ya kuja kuongezea maangamivu zaidi ambayo hapo awali hayakuwepo. Kwa hiyo tunaambia huyu mfalme aliyetoka kuzimu atafanya vita naye atawashinda na kuwaua, na mizoga yao itakuwa katika mji ule mkuu uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri. Tena ni hapo Bwana wao aliposulubiwa. Sasa amesema kwamba huyu mnyama kwenye fungu la 8 amezungumzia kama mji. Maana yake huyu mnyama ni ufalme wa mji fulani, na huu mji unazungumziwa huko kwa namna ya kiroho kama Misri na kama Sodoma.
Na Sodoma.
Na tukirudi tukaangalia Misri, Misri ni nchi ambayo ilikuwa ikishindana na Mungu dhidi ya uhuru wa watu wake, kama ambavyo huu ufalme pia ulikuwa unafanya. Yaani wakati Mungu anasema siku 1260 zimefika mwisho, huu ufalme unasema hapana, haiwezekani. Kwa hiyo unafanana kabisa na kile ambacho Misri ilikuwa ikikifanya dhidi ya Mungu. Kwa hiyo wakati Mungu anawapatia uhuru watu wake kwa ajili ya kumtumikia, ufalme unasema haiwezekani, na tena unaongeza kama ambavyo alifanya Farao, anawaongezea watu wa Mungu mzigo mwingine mkubwa zaidi kuliko ule ambao ulikuwepo hapo awali. Lakini pia kwa namna ya Sodoma, kwa maana gani? Baada ya ufalme huu kuibuka, ambao utawala huu kuibuka dhidi ya neno la Mungu, tunasoma katika historia ya mapinduzi ya Ufaransa, baada ya neno la Mungu kuwekwa kando na kuchomwa na kuhakikisha kwamba watu wa Mungu wote pamoja na neno la Mungu na machapisho yote yanayohusiana na hili neno yanachomwa, waliinua ibada ya sanamu ambayo matendo yake na miiko yake ilikuwa ni kama ile ile ambayo ilikuwa ikifanyika Sodoma na Gomora. Ndoa chafu na matendo machafu ya zinaa, mauaji ya kikatili na vitu vingine kama hivyo ambavyo vilikuwa ni haramu machoni pa Mungu, ndivyo ambavyo viliendelea kufanyika kwa huu muda ambao unazungumzwa hapa kama miaka 3.5. Kwa hiyo ya hicho ndicho ambacho naweza nikazungumza hapa, mwenyekiti, kwa ufupi.
Lakini pia inaeleza namna ambavyo imetaja mji huu, namna ambavyo neno la Mungu imetaja kama mji mkubwa. Kuna mahali ambako pia neno la Mungu limetaja kama mji mkubwa. Tunatambua Babeli imetajwa kama mji mkubwa, tunaambiwa pia Ninawi ilitajwa kama mji mkubwa, na kuna ufanano kati ya Babeli pamoja na Ninawi.
Mji mkuu Ninawi
Ninawi walikuwa ni wauaji. Kwa hiyo tunatambua namna ambavyo ilikuwa ni roho ile ya namna ya uuaji ambayo ilikuwepo. Sio hivyo tu, Biblia imetaja kama Babeli kama mji mkubwa, na namna ambavyo machafuko yalivyokuja, tunaambiwa Babeli ni machafuko. Namna ambavyo taifa la Ufaransa tukisoma katika historia ambavyo ilikuja mapinduzi yalifanyika kwa njia ya machafuko. Kwa hiyo neno la Mungu lilikuwa liko wazi toka awali kwamba itapofika ukomo wa mashahidi wale wawili, na bado inaendelea kusisitiza mashahidi hao wali baada ya kuuawa walionekana tena, na natambua kwamba aliyekufa na kufufuka baada ya Kristo hatuna historia
ya mwingine
ya mwingine. Sasa ikumbuke kwamba ni lugha ya picha.
Kwa hiyo ufalme ambao ulikuja ni ufalme ule ambao ulikuwa ukipinga moja, uwepo wa Mungu, na leo upo pia katika ulimwengu. Tunasema kwamba watu hawaamini kuhusu uwepo wa Mungu, na hawaamini kwa namna gani? Ni kwa kusikia. Watu wanaamini kwa kusikia na kusikia kutokana na neno la Kristo.
La Kristo na
Sasa wanachokiua ni kupinga uwepo wa Kristo. Kwa namna gani? Neno la Kristo linamshuhudia Kristo. Kwa hiyo wanapopingana wanafanya vita, wanaleta machafuko, na ndivyo ambavyo ilivyokuja katika historia ya mapinduzi ya Ufaransa. Lakini vile vile imetajwa Sodoma, namna ambavyo katika mwaka 1791 ambavyo kisheria wanaita Penal Code ya Ufaransa, ambavyo ilihalalisha namna ya ndoa za jinsia moja, na ndipo ambavyo kiserikali ikatambulika hivyo.
Lakini pia kama kuna kitu ambacho tunajifunza kutoka katika historia ya Ufaransa na pambano lake dhidi ya kuondoa neno la Mungu na watu wake ni kwamba hatulifungi neno la Mungu kufanya kazi yake kwa kuwaua watu wake. Tunaona ndani ya kanisa na nje ya kanisa watu wanavyojaribu kuzima midomo na kufunga midomo ya wale watu ambao Mungu amewaita kushuhudia neno lake. Lakini kama tungekuwa ni watu ambao tunajifunza katika historia kama Roho Nabii anavyosema kwamba kama historia ni mwalimu mzuri, basi kuna vitu ambavyo tungepaswa kujifunza na kuona kabisa tunapambana vita ambayo hatuiwezi. Watu wa Ufaransa kwa kufuta neno la Mungu walikuwa wanafuta uhai wa taifa lao wenyewe, na kama wasingeshtuka mapema huenda tusingekuwa na Ufaransa leo. Lakini kwa sababu walishtuka mapema na kwa neema ya Mungu wakachukua maamuzi sahihi, ndiyo maana wako hadi leo. Kwa hiyo Mungu atusaidie tusije tukafikiria kwamba tunapowazuia watu wa Mungu kufikisha ujumbe kwamba tunawakomoa. Hatuwakomoi, tunajiharibia wenyewe. Na kama tusipoamka mapema tunaweza tukapoteza kabisa nafasi ambayo Mungu alikuwa amekusudia tuweze kuwa nayo katika ufalme ujao.
Na historia pia inasisitiza hilo, kwa sababu mmoja kati ya watu waliopinga sana kuhusu Biblia au neno la Mungu alikuwa ni mtu aliyejulikana kwa jina la Voltaire. Lakini tunaambiwa kwamba hata baada ya kifo chake ni nyumba yake hiyo hiyo ilitumika katika namna ya uchapishaji wa neno la Mungu, kama vile ambavyo Mungu alivyosema kwamba mtu yeyote akitaka kuwadhuru, neno la Bwana litatoka kama moto na kuwadhuru. Kwa hiyo yule yule aliyekuwa akipinga, hata makazi yake yalitumika katika uchapishaji wa neno la Mungu.
Amina. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo adui siku zote amekuwa akipambana na neno la Mungu. Lakini kama tulivyoona kwenye fungu letu kiongozi, maandiko yanasema neno la Mungu wetu litasimama milele na milele, na hata kama adui afanyeje bado neno la Mungu litasimama. Kama Bwana hataruhusu, kama ambavyo Kristo alisema kwamba mbingu na nchi zitapita, lakini neno lake halitapita kamwe.
Unajua, tumejifunza katika somo hili namna ambavyo mashahidi hawa wawili wapo, na mashahidi hawa tumejifunza kwamba ni neno la Mungu, na neno la Mungu linatoka kwa Mungu mwenyewe. Katika kitabu kile cha Zaburi anasema kwamba Bwana amekuza neno lake, ahadi zake kuliko jina lake.
Kuliko jina lake.
Na unaweza ukafikiri kwamba jina la Mungu ni lipi? Kuanzia jina la kuanzia muumbaji, kuanzia mimi niko, majina yote anasema amekuza neno lake kuliko jina lake lolote, kwa sababu ni kwa jina hilo, kwa neno hilo ulimwengu uliumbwa.
Kuliko jina lake.
Sasa neno la Mungu linasimama kama shahidi wa Kristo. Tunatambua kwamba ukweli utadumu milele. Bwana ametueleza kwamba hata pale ambapo inapoonekana kwamba ukweli kukandamizwa, ukweli kufukiwa, kama ambavyo alitabiri, alitupa historia ambayo itatokea, ni uhakika kile kilicho mbele yetu kitatokea kama vile ambavyo Alikitabiri. Kwa sababu ukisoma katika mafungo haya tunaelezwa kwamba ni Yesu yule ambaye alikuwako alafu hakuwepo na kisha yupo tena. Kama vile lile neno ambavyo lilikuwepo na likaafifishwa lakini likaendelea kusimama. Na tulielezwa kwamba kulikuwa kuna ufalme ambao ulitoka kuzimu, ambao huu ulikuwa unapinga kuhusu ukweli. Na katika mafungo haya tunaambiwa kwamba kutakuwa kuna ufalme ambao utakaokuja, ambao utakuwa wa Kristo mwenyewe, na huu utasimama ukipinga hata huo ufalme ambao unakataa uwepo wa Mungu. Kwa hiyo ni tumaini ambalo tunalopewa kwamba hata tunapopitia katika changamoto binafsi, kama familia, kama kanisa, ulimwenguni hapa, kuhusu ukandamizaji, kuhusu kubadilisha neno la Mungu, tunaonywa kwamba mtu asibadilishe neno lolote katika kitabu cha Ufunuo 22 ili asije akapokea mapigo. Kwa nini? Kwa sababu tuna mfano wa mapinduzi ya Ufaransa, na hivyo neno litaendelea kudumu kama ambavyo ilivyotabiriwa. Tuna uhakika huo kwa namna gani? Kwa sababu tumekwisha kuona matukio ambayo yamekwisha tokea kama yalivyotabiriwa.
Neno la Mungu wetu litasimama milele na milele. Na tukumbuke kwamba adui siku zote ni kutaka kulidhoofisha neno la Mungu, lakini tunaona kadri ambavyo analidhoofisha ndivyo linavyozidi kusimama. Kwa hiyo hapo ndipo tumefikia mwisho, na nikualike kwenye somo linalokuja katika juma linalokuja ufuatilie na uendelee kujifunza, na kama una swali usisahau kuuliza, lakini pia unaweza kushare, kucomment na kusubscribe ili wengine waweze kubarikiwa. Asanteni na Bwana awabariki. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni kwa nafasi na fursa uliyotupatia kujifunza neno lako. Tunaomba utubariki kwa neno hili na ubariki wale watakaolisikia. Utusaidie tena kwa Roho wako na kutuandaa ikiwa ni mapenzi yako kwa ajili ya wakati unaokuja. Asante kwa sababu utakuwa pamoja nasi. Tumeomba na kushukuru kwa jina la Yesu. Amina.
Amen.